IRGC yashambulia kambi za Marekani Kuwait na Bahrain, yaonya raia wakae mbali na maeneo walipo Wamarekani. Jeshi la Iran la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu limetangaza kuwa limetekeleza mashambulizi mapya dhidi ya ngome za kijeshi za Marekani nchini Kuwait na Bahrain, huku likitoa onyo kwa raia katika nchi zinazowapa hifadhi wanajeshi wa Marekani kwa mita 500 kutoka maeneo yanayotumiwa na wanajeshi hao. Katika taarifa mbili tofauti siku ya Ijumaa, IRGC imesema mashambulizi hayo ya karibuni yalifanywa katika wimbi la 27 la Operation Nasri 2, ikiwa ni majibu kwa uchokozi unaoendelea wa Marekani dhidi ya Iran. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, vikosi vya Iran vimevurumisha droni nzito za kisasa za mashambulizi dhidi ya kambi ya anga ya Al Salem inayosimamiwa na Marekani nchini Kuwait na kuharibu ghala kubwa la silaha kupitia milipuko ya mfululizo. Taarifa hiyo imeongeza kuwa Marekani imeficha kiwango halisi cha hasara zake katika medani ya mapambano kwenye kipindi cha vita vya miezi mitano, ikibainisha kuwa mamia ya wanajeshi wa Marekani wameuawa na wengine wengi kujeruhiwa. Katika taarifa nyingine, IRGC imesema imekamilisha operesheni ya awali dhidi ya kituo cha data cha Amazon nchini Bahrain, ikieleza kuwa ni kituo muhimu cha kijasusi kinachounga mkono jeshi la Marekani. Aidha, IRGC imetangaza kulenga mnara wa udhibiti wa kikosi cha tano cha jeshi la majini la Marekani nchini Bahrain na kusababisha uharibifu mkubwa. Hayo yanajiri huku jeshi la Marekani likiendelea kufanya mashambulizi ya anga kwenye maeneo mbalimbali ya Iran kwa usiku au kwa siku ya 13 mfululizo. Jeshi la Marekani linalenga maeneo ya kiraia yakiwemo madaraja na mitambo ya maji safi. Vitendo hivyo haramu vya uchokozi vya Marekani dhidi ya Iran vimesababisha watu 55 kuuawa na wengine 645 kujeruhiwa. Mashambulizi hayo mapya yalianza upya baada ya Washington kuachana na ahadi zake chini ya hati ya maelewano ya Islamabad ambayo ilikusudiwa kusitisha mapigano kufuatia vita vya Marekani na utawala wa Kizayuni dhidi ya Iran vilivyoanzishwa Februari 28. Usitishaji vita ulikubaliwa baada ya siku 40 kutokana na operesheni za kujibu za Iran na udhibiti wake juu ya lango bahari la Hormuz. IRGC imesisitiza kuwa wanajeshi wengi wa Marekani wameondoka kwenye kambi zao kwa kuhofia mashambulizi ya Iran na sasa wanaendesha shughuli zao wakiwa ndani ya majengo ya kiraia katika nchi zinazohifadhi vikosi vya Marekani. IRGC imewaonya raia wote katika nchi ambazo zimeruhusu ardhi zao kutumiwa na jeshi vamizi la Marekani kuondoka mara moja na kuwa mbali kwa angalau mita 500 kutoka maeneo yanayotumiwa kwa siri na wanajeshi wa Marekani. Pia IRGC imetoa wito kwa wananchi wa nchi za eneo kuripoti maeneo mapya yanayotumiwa na wanajeshi wavamizi wa Marekani kupitia akaunti rasmi ya Telegram ya ofisi ya uhusiano wa umma ya IRGC. Sasa tuangalie namna Donald Trump anavyodhihirisha hasara ya vita na Iran kama mafanikio. Kwa kuchapisha orodha ya wahanga wa vita tofauti vya Marekani, Rais Donald Trump amejaribu kudhihirisha mzozo na Iran kama vita vyenye gharama ya chini na vilivyofanikiwa, ambapo sasa anajivunia vifo vya wanajeshi 18 wa Marekani walioangamia katika vita vya karibuni. Simulizi hii ya Trump imeibua hisia kali kutoka kwa vyama vyote viwili vikuu vya Democratic na Republican, na kwa mara nyingine kuibua swali la msingi kwamba je, mafanikio ya vita yanaweza kupimwa kwa idadi ya vifo pekee? Chuck Schumer, kiongozi wa chama cha demokrasia katika Seneti ya Marekani, amesema kujivunia vifo vya askari 18 wa Marekani katika vita vya kizembe na haramu ambavyo amevianzisha bila sababu yoyote ya maana ni kilele cha kutokuwa na aibu. Kwa kulinganisha takwimu za wahanga wa vita vya Vietnam, Korea, Iraq na Afghanistan na za vita na Iran, Trump amejaribu kuonyesha kwamba makabiliano na Iran ni vita vya gharama nafuu na vilivyofanikiwa. Pamoja na hayo, kile ambacho kimeanikwa wazi na takwimu hizo kabla ya kuwa mafanikio ya kijeshi ni mgogoro mkubwa zaidi ulioko katika uelewa wa asili wa maana ya vita, ambapo maisha ya binadamu yanashushwa hadhi na kuwa namba tu kwa ajili ya propaganda za kisiasa. Simulizi hii ya kitoto imekosolewa si na wanachama wa chama cha demokrasia pekee, bali pia na watu wa ndani wa kambi ya Trump mwenyewe. Marjorie Taylor Greene, mbunge wa chama cha Republican, ametafsiri chapisho hilo kama kujigamba kuhusu vifo vya askari 18 wa Marekani, huku gavana wa California Gavin Newsom akimtaja Trump kama mtu mdogo na duni ambaye anapaswa kuwaheshimu wanajeshi. Mitazamo hii inaonyesha kuwa hata katika mazingira ya mgawanyiko mkali wa kisiasa mjini Washington, jaribio la kupunguza uzito wa vifo vinavyotokana na vita limevuka mstari mwekundu ambao pande zote mbili zinakubaliana kwamba haupaswi kuvukwa. Swali la msingi hapa ni iwapo mafanikio ya vita yanaweza kupimwa kwa kutumia idadi ya vifo pekee. Taasisi nyingi mashuhuri za uchambuzi wa sera nchini Marekani zinajibu kwa kusema hilo halipaswi kufanyika. Shirika la Rand linasisitiza kwamba kipimo cha mafanikio ni kufikia malengo yaliyotangazwa rasmi kisiasa na kijeshi, kudumisha utulivu wa eneo na kufikia maslahi ya muda mrefu na sio kupunguza tu vifo na majeruhi. Vilevile, taasisi ya Brookings imeonya kwamba kutaja idadi ya vifo pekee hupotosha watunga sera na kuwafanya waghafilike na gharama halisi za vita, kama vile kuharibiwa itibari ya kimataifa, mashinikizo ya kiuchumi, kudhoofishwa nguvu ya kuzuia hujuma na kuvurugwa uthabiti wa kikanda. Wakati huo huo, Majid Nil, balozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran nchini Ujerumani, anasema historia haiandikwi kwa idadi ya vifo bali kwa kina cha taadhira, akitolea mfano shambulio la kinyama la mabomu katika shule msingi ya Minab na pia katika ofisi ya kiongozi mkuu wa mapinduzi ya Kiislamu katika siku ya kwanza uchokozi wa Marekani na utawala wa Kizayuni dhidi ya Iran, shambulio lililopelekea kuwa washahidi huyo na pia wanafunzi 168. Amesisitiza kuwa wakati mwingine taadhira za uchokozi mfupi wa kijeshi hudumu na kubakia zaidi kwenye kumbukumbu kuliko miongo kadhaa ya vita na maelfu ya wahanga. Mtazamo huu hubadilisha maana ya gharama ya vita kutoka takwimu dhahania na kuwa uhalisia wa kibinadamu na kihistoria, huku ukionyesha namna tukio lenye uzito wa kipekee linavyoweza kubuni mtazamo wa taifa kuhusu haki na mapambano kwa vizazi vijavyo. Karne mbili zilizopita, Carlo Von, mtaalamu mahiri wa masuala ya kijeshi, alisema vita ni mwendelezo wa siasa kwa mbinu nyingine, hivyo matokeo yake yanapaswa kutathminiwa kwa kuzingatia taathira za kisiasa na kimkakati na sio idadi ya wahanga. Kwa mtazamo huu, huenda vita vilivyo na vifo vichache vikawa na taathira kubwa na za kina zaidi kijiopolitiki na kiusalama kuliko vita vinavyosababisha makumi ya maelfu ya vifo. Taasisi ya Queens imeonya mara kwa mara kwamba kutegemea nguvu za kijeshi kupita kiasi bila kujumuisha diplomasia kunaweza katika muda mrefu kuibua mgogoro mkubwa zaidi kuliko vita yenyewe, hata kama idadi ya vifo itakuwa ndogo. Ukweli ni kwamba uzoefu wa vita vya Vietnam, Iraq na Afghanistan umetoa somo la pamoja kwa sera za kigeni za Marekani. Hakuna hata moja ya vita hivi vilivyobakia katika kumbukumbu ya kihistoria kutokana na idadi ya wahanga wake, bali vimegeuka kuwa alama ya kufeli Marekani au kudhoofika nguvu zake za kijeshi, na hilo bila shaka inatokana na taathira zake za kisiasa, kiuchumi na kimkakati. Hivyo simulizi ya Trump inayojaribu kupunguza taathira za vita dhidi ya Iran kuwa jedwali la takwimu tu si tathmini ya kimkakati, bali ni jitihada za kipropaganda zinazolenga kudhibiti maoni ya umma. Wakati hayo yakiendelea, mkuu wa idara ya mahakama ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Ghulam Hussein Mohseni Ejei, amesisitiza kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haina uadui wowote dhidi ya nchi jirani, akibainisha kuwa mashambulizi ya kulipiza kisasi hulenga vituo vilivyotumika kutekeleza mashambulizi ya Marekani kwenye eneo hilo. Mohseni Ejei kwenye mkutano wake na Waziri Mkuu wa Iraq Ali Al-Zaidi aliyoko ziarani mjini Teheran siku ya Ijumaa amesema Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haina uhasama wala uadui dhidi ya majirani zake, bali inawatazama kama marafiki. Siku zote tumekuwa tukiwasaidia majirani zetu na tutaendelea kuwasaidia katika nyakati za dhiki na matatizo. Akieleza kuwa Marekani imetumia kambi zake za kijeshi katika baadhi ya nchi jirani za Iran kama vituo vya kutekeleza mashambulizi yake na jinai zake za kivita dhidi ya taifa la Iran, Ejei amesema kwa hivyo ni jambo la kawaida kabisa kwetu kulenga chimbuko la uchokozi wa Marekani. Ametoa wito kwa Waislamu na wapenda uhuru duniani kote kushirikiana ili kukabiliana na wavamizi na watawala vamizi ili kuleta amani na utulivu kwenye eneo hilo na kwingineko. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nini kitakachojiri? Nitaendelea kukujuza hatua kwa hatua. Shukran kwa Baba wa Kivita.